Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tutaenda kujifunza jinsi gani ya ku animation logo ya East Africa Television. Last time tuliishia hapo katika kutengeneza logo yetu ya East Africa TV. Sasa tuendelee tu tukai animation. Nimeanza kwenye Illustrator, kuna kitu nataka kuonesha jinsi gani tutaenda kwenye animation. Tuje tu click logo yetu, tu group kama nilivyoelekeza, kila layer iwe yenyewe. Nadhani imeeleweka. Tunakuja sehemu layer, unakuja hapa una create new layer, una click and then unachukua hii unaitia as a new layer. Hiyo ya kwanza, rename 01, then done. Tunakuja tena tunachukua hiki kwanza, tuna create new layer na create tena hii, tuandike namba 2 na nyingine, kuja tena tu create, tutie hii, tuandike namba 3, tumalizie na ya 4 hii, tuandike namba 4, done. Tutani off layer ya East Africa neno, tu arrange kama inavyotakiwa hivyo. Kwa hapo tuna layer ngapi? 4. Control save. Sasa hii ni pixel tutumie 1000 kwa 1000. Tunataka sasa tutumie kutokana na resolution zetu za video ambao ni 1280 kwa 720. Utakuja katika artboard hapa, uta double click, utabadilisha sasa, maana ukienda kule zimatch kutokana na video yake 1280 kwa 720, then done. Nadhani imeonekana tukaibadilisha. Tuje tuibebe hii, tuishushe, tuiweke, tupeleke center. Oh sorry, control D, sababu nimezitenga zina nani. Tuje tuzishike zote. Hiyo ni kubwa sana, kwa hiyo tupunguze kutokana na video yetu. Tunashikilia shift and then alt mpaka utapolizikana kama hivyo. Nadhani tumekiona kilogo chetu hapo. Yeah. Tukiarrange mpaka tutapolizikana hapo. Yep. Hii hapo East Africa. Sasa tuisave kazi yetu, control S as a save, au kwa wale ambao hujasave kusave, unakuja hapa save as, uta save as Illustrator file, ndio umeona Adobe Illustrator AI. Mimi nimesave kwenye desktop, nadhani imeeleweka hiyo. Tu minimize Illustrator, tuje katika After Effect. After Effect nishafundisha mara ya kwanza, kwa wale wa mara ya kwanza kuona nishafundisha jinsi gani ya kutumia After Effect. So tutaanza new composition, tuiandike mase. Pixel zetu ndio hizo ambazo tunazitaka, and then background tuache hiyo hiyo E9 E8 E8, and then okay, then okay. Funguka kama hivyo, ishafungua new layer yetu. Sasa tuje kwenye desktop tubebe file letu la Illustrator tulipeleke kwenye Adobe After Effect. Tukiitia kama hivyo, inakuja option, unataka ubonyeza kwa composition, layer size kama mimi, and then okay. Nadhani imeeleweka. So tunakuja tunabonyeza double click kwenye East Africa maji kufunguka. Nadhani ishafunguka. Ishafunguka jinsi gani ya kufanya new composition katika somo langu la kwanza kabisa. Ikifunguka kama hivyo, nadhani tumeona imefunguka the new layer. Tuset background yetu, kuja una right click and then unakuja composition setting, tuweke E A9 E8 E8 and then okay. Okay, inaonekana kama hivyo pale kwa nyeusi, kwa nyeusi haionekani.
Tuanze kuwa animation kama tunavyotaka. Tunakuja katika layer ya kwanza ambayo ndio hiki, tunatakiwa ki position. Kwa hapa ni sekunde nyingi, unakuja huku unapunguza ili tuone nyuma ya sekunde. Sio tutaki tuende sekunde, tunataka tuende nyuma ya sekunde. Kwa tunaileta mpaka kwenye 12F hapa, tunabonyeza P for position and then tuna start, tunaweka keyframe yetu tap, tunaitolea, inatakiwa itokee kutokea juu. Tunarudi mwanzo, tunaipeleka juu mpaka kwa nani yetu isipoonekana hapo, and then tu apply as a sample tuone hapo, nadhani imeonekana jinsi gani inavyokuja. Tunakuja tena kwenye nyuma hii 8, tunakuja katika hii ya pili and then tunaleta position ya pili ni kidude chetu hapa. Nimeacha range ya 4 4, yani 1 2 3 4, na tunahesabia hapa 1 2 3 4, kwa tutakuja mpaka kwenye 20 hapa sekunde, nyuma ya sekunde unaweka keyframe, unarudi tena mpaka kwenye nani yako and then una animate kitokee chini sasa hiki mpaka hapo tumelizikana. Kuja tena hapa hadi kwenye 16 tunahesabu 4, 1 2 3 4, maana yake itakuwa hapa kwenye 4 F. Na tunagusa layer yetu ya tatu, tunaweka position, tuna keyframe nayo itokee chini, tutarudi mpaka kwenye 16, tutashusha chini mpaka hapa. Tutafanya hivyo kwa layer nyingine zote zilizobakia. Hii ya mwisho ndio utakuja mpaka hapa kwenye sekunde 1, hesabu 4, 1 2 3 4, 4 itakuwa hapa kwenye 12, and then position for P, like key, P for position, keyframe, utarudi hadi kwenye sekunde moja yako hapa, and then hiki kitokee juu sasa kama hivi. Imeeleweka hiyo? Ukija ukishikilia cha kwanza hadi hapa shift and then U kuzihide zile keyframe to play as a sample. Kama tunavyokuja sasa tukazi to play, tushike hapa then hadi hapa and then U, tuongeze ukubwa wa hii kitu kwa sekunde, and then tuzi highlight keyframe zote, highlight keyframe zote, F9 for shortcut ya E the E, then done. Bonyeza U, tumehide kama mara ya kwanza, then play tuone inaonekanaje. Pap pap pap, tushai animation East Africa. Sasa tuje tufanye kama inavyohitajika. Turudishe nyuma sekunde, tunataka itokee box sekunde 1.5, itokee kibox tuki animation, unaelewa? Tutakuja hapa katika rectangular, tunatoa fill color and then tunaweka stroke color hiyo, tuongeze stroke tuweke mpaka kwenye tuache moja hiyo, done, and then tucholee kutokana na size yetu ya logo mpaka tupolizikana kama hivyo, and then done. And then tumeiona. Kwa hiyo shape hiyo hataki ionekane muda wote, kwa utashikilia alt and then P kiherufi kinachofuatia unakata kama hivyo. Kwa huku mwanzo haitaonekana mpaka ikifika hapa. Sasa tu animation hapa, ukija kama hivi ile ya yetu, ukifungua chini unakuja hapa add, ukiclick add unakuja katika trim path. Kwa ukiclick hapo tunaenda kwa animation. Kuja hapo tunaweka keyframe start hapa kwenye start, keyframe yetu ya kwanza tunaenda hapo mpaka kwenye 2 second, Tunaandaa tena keyframe yetu ambapo start ilikuwa 0 tunapeleka hadi 100. Pap. Nadhani ukiplay ukipeleka hivi unaona duara letu inatokea and then lina animation. Ni click huku uone vizuri. Pap, umeliona? So sisi linaanzia hapa kati, hataki lianzia hapo kati, kwa hiyo tutashusha engo hadi 20, maana litaanzia huku. Nadhani imeeleweka hiyo. Offset 20, so angle, sorry. Kirudi ukiliaidi hivi, nadhani utaona kitu gani tumefanya. Hapa. Sasa tushamaliza East Africa kwa animation, tunarudi huku mwanzo, ili ni file ya East Africa. Tunarudi mwanzo, tunalibeba tunaliingiza sasa. Kwa tukiliingiza hapo, tuliplay, nadhani unaliona. Sasa nao tuliposition, kipindi inaanza ku animate, tunataka tuanze kuposition. Unaona? Tunakuja sasa, tunashusha hizi, tuone sekunde zetu za nyuma hadi hapo. Sasa tuanzie nyuma kinane hapa, tubonyeze P for position and then done. Tunakipeleka mpaka sekunde 1 kwenye 16 hapa. So keyframe yetu ya pili tutaiposition kwenda kushoto kwetu mpaka hapo, then tumalizika hapo. Ukiplay, tuanzie mwanzo kabisa, sorry. Ukiplay itaonekana kama hivyo. Nadhani imeeleweka. Tukuze, twende tukaandike text yetu ambayo ni East Africa. Kwenye text tool tuandike EATV, then done. Tukabadilishe color tuweke nyeusi, then tubadilishe maandiko tuweke impact, then done. Tukuze ukubwa mpaka kwenye 84, done. Tuweke ka pointed center, control and then double click hapa, then turudi. Sasa hili neno sorry tulikate, tuje tuliingizie huku, tulipaste kama hivi. Nadhani imeeleweka. Tunataka tuliingizie huku kule, tusiwekelee ziwe nyingi. Twende kwenye sekunde 2 tushushe hii hadi kwenye 4 hapo, tulikate neno letu alt then hivyo, tuchukue tuipeleke kwenye center East Africa. Nimeeleweka. Sasa tuende tu max, tuje kwenye triangle. Hakikisha layer yako East Africa imeklikiwa, then una layer max by box kama hivi inavyoonekana. Ukichora ile box inaonekana, maana East Africa kutoka na ile box haionekani. Tukishai mark kama hivyo, then tunashusha. Tunakuja pia tuna hadi animation ya position. Kisha animation ya position, tunaanza keyframe yetu ya kwanza, position yetu ya kwanza iwe wapi? Itoke ndani ya hii box, si ndio? Hadi hivyo tuseme 100. Position yetu ya pili fanye tukitoka hapa mpaka hapa turudishe kwenye 0 0. Then done. Nadhani imeeleweka kitu gani nataka kufanya. Ishaeleweka hiyo. Tuze sekunde zetu, shusha. Kwa tukirudi huku katika mara ya kwanza tutaona jinsi gani ilivyoenda.
Hapa then East Africa imekamilika animation yetu. Tumalizie kwa kumleta Maulidi Segamba hapo, tuandike 2 second. East Africa ilitokea kwenye 2 second and 12 ambayo ni second, na sisi tuandike neno letu pale Maulidi Segamba, then done. Tuweke mpaka hapa, tuzime caps lock ili tuweze kuona, tupeleke point yetu center hivyo, tukate neno letu lianzie hapo, tuanze kuliposition, tunaenda mpaka sekunde 3. Kwa tuje hapo kwenye sekunde 3 tuandae, tuje P and then tuanze position final, maana yake nimeanzia nyuma final, natakia keyframe yetu neno letu ya hapo. Kwa itopoanza kwenye sekunde 2 and half, natakiwa le nyuma nilipeleke kulia kwangu. Hapo keyframe ishaeleza katika kwa wale wasioangalia katika video yangu ya kwanza After Effect. Kwa kiplay kama hivi hapo, nakuja mpaka hapo, nadhani imeeleweka. Sasa tuje katika East Africa yetu, tubonyeze U ili tuone position yetu, last position ilikuwa wapi. Hapo imekuja imejiposition mpaka hapa, mpaka hapa ndio imetoka East Africa. Kwa kuanzia hapa, hakikisha mstari wako kwa hapa, layer yako imegusa East Africa, shikilia Control Shift plus D. Kwa tutaikata hii ya chini na ya juu tutatenga. Tumeikopi hivi, lakini upande wa huku tumeacha, tumechukua upande wa mbele. Utabonyeza U ili kufuta hizi keyframe za huku, utazidelete, utaanza tena upya za kwetu tunazitaka sisi, ambayo tunataka iende sawa na hii Maulidi Segamba. Let's say Maulidi Segamba hadi hapa inafika, si ndio? Na sisi tunataka final, tuanzishe position yetu, tuanze keyframe yetu hapa, tuiposition hapa kutokana na hii mase. Ikifika hapo, maana yake East Africa iwe imetoka mpaka hapa, si ndio? Sasa ili tupate usawia uhalisia, tupunguze second, unaona, toka hapo tuchukue keyframe ya kwanza tuilete mpaka hapa, tuone uhalisia upo au bado. Tuipunguze tena keyframe mpaka hapa. Mimi nataka hiyo Maulidi ikija ionekane kama inamsukuma East Africa. Hapo uhalisia umepatikana. Hiki ndio tunataka, yani ikija kuhusia. And then tuzi highlight hizi keyframe, tuzipige easy press F9 kama hivyo, tukuze animation yetu pia tuipige easy kama hivyo. Animation yetu imekamilika. Pap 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 pap. Nadhani imeeleweka. Sasa tunataka ikifika hapa ijitokee box. Tuje kwenye keyframe zetu hapa, tuachane nazo hizi, tucholee rectangular kutoka hapa kwenye Maulidi Segamba mpaka mwisho hapa, kama hivi, simple tu like that. Tulipige kala, tuliweke jeusi, tuondoe stroke. Okay, tuikate alt and then hivyo tumekata, itaanzia hapo, maana yake kuonekana. Tunakuja sasa hapa kwenye scale, tuondoe kialama hiki, then unakiona hiki, tunakitoa hapa, and then tuje katika eka point, tubonyeze double click ili ikae center. Mtu angalie kwa kweli center.
Point yetu iko set. So tutakuja katika anchor point, tuna zoom kidogo, control plus, tuilete mpaka hapa juu ya ile hapa kama hivyo, and then to fit to the screen pap. Tushatoa combination, maana yake hapa nilikuwa napunguza kote kote sana, nataka nipunguze upande mmoja, maana yake nimetoa hiki, nitapunguza urefu. Unaona, nikifanya hivi naongeza urefu, nikifanya hivi napunguza. Kwa hiyo nitapunguza mpaka kwenye mbili, itaonekana mstari kama hivyo, kuna kimstari kidogo kama hivyo. Kwa hiyo nitaanza keyframe yangu hapa mpaka mstari wangu uende mpaka sekunde ngapi? Tuseme half second, and then ukuze up to 100 kama mara ya kwanza hivyo. Animation yangu nadhani imeeleweka nataka kukifanya. Kwa hiyo tukifika hapa yeah, to easy E F9 done. Ikiisha hii, nataka pia text yangu nyingine itokee. Kwa tuandike text hapo, tuje tuandike subscribe, subscribe now. Tubadilishe mwandiko tuweke ika sorry, nataka ni click huku kwanza, ndio nini nibadilishe mwandiko iko, then nipandishe mpaka hapa, then uweke mweupe, then kama hivyo nipunguze kwenye 60, nipeleke center kama hivyo, nipeleke eka point yangu center, then na hold control double click kama hivyo. Turudi tu animation kama ile yetu la mara ya kwanza. Hakikisha neno linaanzia hapo, kwa hiyo utabonyeza alt then utalivunja kama hivyo, linaanzia hapo. Tufanye kama ya kwanza, tuje tuadi max, tunachukua triangle yetu rectangular na hadi max kama hivyo hapo. Tunakuja hapa tunatafuta position pia, tuna add na position yetu ya kwanza tunataka itokee juu, kwa utarudi nyuma kama hivyo hadi sekunde 4, tunarudisha 0 0, then done. Tuna easy E by F9 U kama hivyo, then imeeleweka. Tunakuza hii nani yetu mpaka mwisho, tunakuja mpaka hapo kwenye sekunde 5, tuna press N kwa video yetu isiende mpaka tuiseti video yetu sekunde 10, kwa tunataka tuishie katika sekunde 5. Tunarudisha mwanzo, tuna review, je, tumepata kitu tunachokihitaji? And then space bar play, dwa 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 dwa. Kama nilivyokuambia, subscribe na kwa more video kwa ajili yako, kwa niaba yako. So asalamu alaikum Tanzania, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment, whatever, chochote, una maoni, una nini, kuwa huru, jieleze, kunjua roho pia, subscribe. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Shout out next time.